Kwingineko ni kwamba serikali imeweka mikakati ya kukabiliana na vitisho vya usalama wa ndani na nje ya nchi ikiwa ni pamoja na kukabiliana na ugaidi na magenge ya uhalifu.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Daktari Raymond Omollo amesema huduma ya kitaifa ya polisi inajitahidi kuhakikisha mipaka ya Kenya iko salama.
Na mtazamaji, kadhalika Omollo amesema kwamba serikali haitorudi nyuma katika vita dhidi ya mizozo ya kikabila, wizi wa mifugo na uvamizi katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Will agree with me that what the police have been able to do over the years or over the last 1 to 2 years has been quite commendable. And in the few instances where there would be or there have been excesses, those have effectively been dealt with or are under active investigation. At the end of the day, this country belongs to all of us, and each of us has a role to play. The security sector or the security actors have a bigger responsibility because the Constitution demands so of them. But as we do that, then the rest of the country needs to work with us.